Na mtazamaji FGA TV, karibu katika taarifa nzuri, taarifa za Ligi Kuu ya Wanawake Tanzania Bara, sehemu ambayo utapata kuhabarika na kufahamu mengi makubwa yanayohusu Ligi Kuu ya Wanawake Tanzania Bara hapa Tanzania. Basi utaambiwa ni FGA TV. Mimi ni Kiepo Benedicto. Karibu tuangazie katika raundi ya sita ya Ligi ya Wanawake Tanzania Bara. Kabla sijakufikisha huko, itakuwa ni vyema kama nikikupitisha na kukufahamisha nini ambacho kilitokea katika mzunguko wa tano wa ligi hiyo. Katika mzunguko wa tano ambao ulichezwa kati ya Januari 15 na Januari 16, michezo yote mitano na timu 10 za Ligi Kuu ya Wanawake zilicheza. Pale Januari 15 tulishuhudia mchezo wa Ligi Kuu ya Wanawake kati ya JKT Queens dhidi ya Alliance Girls, mchezo ambao ulitamatika kwa Alliance Girls kupoteza kwa mabao 5-0. Ni idadi kubwa sana ya magoli katika mzunguko wa tano, naweza kusema. Huku Baobab Queens wakiwa nyumbani wakiwakaribisha Fountain Gate Princess, mchezo ulitamatika kwa sare ya bao 2-2. Lakini pia Amani Queens walikuwa wakiwa nyumbani katika uwanja wa Ilulu pale Lindi, walicheza dhidi ya Simba Queens, mchezo uliotamatika kwa Simba Queens dakika za jioni kabisa kuibuka na ushindi wa mabao 3-2. Lakini kama ilivyo kwao, CS ya Queens walikuwa katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi jijini Dar es Salaam kucheza dhidi ya wenyeji wao Yanga Princess, mchezo ambao ulitamatika kwa Yanga kukubali kupoteza kwa kichapo cha bao 1-0. Bunda Queens wao walikuwa pale mkoani Geita katika uwanja wa Nyankumbu mbele ya Geita Gold Queens, wakaondoka kwa ubabe na kuibuka na ushindi. Hivyo ambavyo unaweza kuzungumza mzunguko wa tano namna ambavyo ulivyo na matokeo yake. Sasa mzunguko wa tano utakwenda kutupa picha halisi ya namna gani mzunguko wa sita utaweza kuwa, ambao unatarajia kuchezwa. Michezo yote mitano katika timu zote 10 itachezwa Januari 22 katika viwanja tofauti tofauti Tanzania, na niko hapa kukufahamisha hilo. Sasa mara baada ya kufahamu na kujua namna gani ambavyo raundi ya tano ilivyokuwa, sasa tukatizame raundi ya sita ambayo itapigwa Januari 22 katika viwanja tofauti, michezo yote mitano kama nilivyokujulisha hapo awali. Mchezo wa kwanza utakuwa kati ya wenyeji Bunda Queens dhidi ya Simba Queens katika uwanja wa pale CCM Karume Musoma, mchezo ambao ni mchezo wa kuangaliwa sana kwa sababu timu zote mbili zitakuwa na morali kubwa kwa sababu zimetoka kushinda ugenini, hivyo zinaweza kujaribu kuona kama zinaweza kupambana na kuondoka na alama. Kitu kikubwa ambacho unapaswa kufahamu katika mchezo huo, Bunda Queens wamekuwa ni miongoni mwa timu ambazo zimepanda daraja msimu uliopita, lakini wamekuwa wakisumbua sana vigogo. Utakuwa shahidi, JKT Queens alihangaika sana kupata matokeo katika uwanja pale Musoma CCM Karume. Huo ni mchezo wa kwanza ambao utapigwa siku hiyo ya Januari 22 majira ya saa 10 kamili jioni. Na katika mchezo mwingine, Geita Gold Queens sasa watakuwa nyumbani kuwakaribisha Fountain Gate Princess katika mchezo ambao utapigwa kwenye ule uwanja wa Nyankumbu pale Geita. Mchezo huu ni mchezo wa kutizama pia kwa sababu ya Fountain Gate Princess, namna ambavyo wameanza ligi sio kama msimu uliopita, wakicheza michezo mitano, wakipata sare mchezo mmoja, wakipoteza mchezo mmoja. Kwa hali jinsi ambavyo ilivyo, huenda Fountain Gate Princess watatamani kutumia mchezo huu kama ni sehemu ambayo wanatamani kurejesha heshima ambayo wamekuwa nayo. Lakini bahati mbaya sana kwao Geita Gold Queens wakiwa wamecheza michezo mitano ya ligi, lakini pia wakiwa wamepoteza michezo yote. Hivyo pengine Geita Gold Queens nao watasema Iko haja ya kuonyesha kitu cha tofauti na iwe ni pointi ya kuanzia kwenye msimu wao mpya wa ligi, nao pia wametoka kupanda daraja msimu uliopita. Hivi utafahamu namna gani sasa, picha kamili unaipata namna gani mchezo huo unakwenda kuwa mgumu. Mchezo mwingine wa kuangaliwa zaidi, Young Princess licha ya kupoteza mchezo uliopita mbele ya Ceasiaa Queens wanakutana na wababe JKT Queens ambao mchezo uliopita walitoka kuwafunga Baobab Queens mabao 5-0. Inaweza ukawa ni mchezo ambao Young Princess wanatamani wa kupata matokeo mazuri, kushinda, lakini bahati mbaya au nzuri, huwezi kusema kama ni bahati mbaya au nzuri, namna ambavyo wanakwenda kucheza na timu ambayo haijapoteza mchezo wowote baada ya michezo minne ya ligi, wakiwa na wastani mzuri wa kufunga mabao mengi, JKT Queens. Hivyo ni mchezo mwingine wa kutizama, mchezo mwingine wa kuvutia. Pale Iringa katika uwanja wa Samora, mchezo mwingine utakuwa ni kati ya wenyeji Ceasiaa Queens dhidi ya Amani Queens. Ceasiaa Queens wakiwa na wakati mzuri mara baada ya kupata matokeo ya ugenini mbele ya Yanga Princess katika mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, walipata matokeo ya bao 1-0. Watakuwa nyumbani sasa, bila shaka watakuwa na hali ya kujiamini namna gani wanaweza kufanya na kuona kile ambacho kiko bora zaidi ili waweze kupata matokeo katika uwanja wa nyumbani mbele ya Amani Queens ambao nao hawana mwenendo mzuri katika michezo minne ya ligi. Amani Queens wakishinda mchezo mmoja, wakipoteza michezo mitatu. Hivyo waenda nao wanajaribu kuona kama wanaweza kufanya kitu. Yes, na katika mchezo wa mwisho katika hii raundi ya sita ya ligi kuu ya wanawake Tanzania bara, basi ni Alliance Girls watawakaribisha Baobab Queens katika uwanja wa CCM Nyamagana pale Mwanza. Hivyo unaweza kuona namna gani hali jinsi ilivyo. Baobab Queens wakitoka kupata sare ya bao 2-2 na Fountain Gate Princess katika mchezo wa raundi ya tano. Alliance Girls walikutana na dhahama kubwa ya kupoteza mabao 5-0 mbele ya JKT Queens. Hivyo katika raundi ya sita utagundua kwamba katika michezo yote yote mitano katika timu zote 10 hakuna mchezo ambao umepoa, hakuna mchezo ambao umeboa. Michezo yote inaonyesha kuwa ni michezo ambayo iko bora na michezo ambayo ya kuvutia zaidi kutoka katika viwanja mbalimbali. Na FGTV tutakuwa macho kukuletea na kukufahamisha nini ambacho kinaendelea katika viwanja mbalimbali, kama hivi ambavyo tumekujulisha hali itavyokwenda kuwa katika raundi ya sita ya ligi ya wanawake Tanzania bara. Wakati unapata habari hizi nzuri za kuvutia katika ligi kuu ya wanawake Tanzania bara, basi nikukumbushe pia, ewe mzazi au mlezi, unayo nafasi kubwa sana ya kujivunia na kumfanya mwanao akawa na wakati bora wa kupata elimu iliyo bora kabisa kupitia shule za Fountain Gate Tanzania. Fountain Gate sasa wamefika mbali pale kanda ya Ziwa, wamefika pale Misungwi, wako pale Fountain Gate wakiwa na shule ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita. Unayo nafasi pia mzazi ya kuhakikisha mwanao anapata elimu iliyo na maarifa, iliyojaa hekima, lakini elimu ambayo itampa nafasi ya kukuza na kuendeleza kipaji chake. Lakini kwa Dodoma, bila shaka wakazi wa Dodoma wanaendelea kufurahia huduma iliyo bora. Ndani ya Dodoma, maeneo ya Mlima C, unapata elimu iliyo bora kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha tano na cha sita. Maeneo ya Mlima C unazipata shule za Fountain Gate Dodoma. Lakini wakazi wa Dodoma pia wamepata bahati iliyoje, pale maeneo ya Ihumwa unaipata shule pia ya awali na msingi Fountain Gate Elite. Pale maeneo ya Ihumwa unaipata shule hiyo. Pale Morogoro, kama ilivyo kwa mikoa mingine, zipo shule mbili. Shule ya kwanza inapatikana karibu na maeneo ya uwanja wa ndege pale Kihonda Airport. Unaipata shule ya awali na msingi Fountain Morogoro, utaipata na inakuwa ni nafasi nzuri kwa ewe mzazi na mlezi kumfanya mwanao akafurahia elimu iliyo bora. Lakini pia kuna shule nyingine Morin Memorial School ipo pia ndani ya mkoa wa Morogoro. Pale Dar es Salaam, wakazi wa Dar es Salaam nao watakuwa wanaendelea kufurahia namna ambavyo wamekuwa vyema wakiwa wakipata elimu iliyo bora kupitia shule ya Fountain Gate Academy ya awali na msingi inayopatikana maeneo ya Tabata pale jijini Dar es Salaam. Hivyo ambavyo unaweza kusema.
Kuna wakati mwingine elimu, kila sehemu watu wanatoa elimu, lakini kupata elimu yenye maarifa, yenye hekima, lakini elimu pia inayomruhusu mwanao akakuzwa kwenye kipaji chake, huwezi kuipata sehemu nyingine, unaipata Fountain Gate peke yake. Baada ya kufahamu na kujua mengi juu ya shule za Fountain Gate, turejee sasa katika jambo letu kuu, jambo ambalo limenifanya mimi nizungumze na wewe mtazamaji wa FGA TV kwa maana ya raundi ya sita ya Ligi Kuu ya Wanawake Tanzania Bara. Wakati tunaendelea kutizama michezo hiyo ya Ligi Kuu ya Wanawake Tanzania Bara katika raundi ya sita, nikukumbushe tu msimamo. Hapa nitachukua tu, nitakusimulia namna ambavyo ulivyo kwa wale wababe wale kwa maana ya top 4, lakini pia wale wa mwisho kabisa nitakwambia nani ambaye yuko wapi na nani ambaye amekaa wapi. Ile top 4 inaongozwa na JKT Queens wakiwa na alama 12 baada ya michezo minne, kwa maana sasa wameshinda michezo yote. Kama ilivyo kwa Simba Queens baada ya michezo minne, nao pia wanakuwa na alama 12 kwa maana pia nao wameshinda michezo yote. Lakini Young Princess katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo mitano, lakini katika michezo mitano wakiwa wamepoteza michezo miwili, hivyo wanasalia na alama 9. Fountain Gate Princess katika nafasi ya nne wakiwa wamecheza michezo minne, katika michezo minne wakipata sare mchezo mmoja, wakipoteza mchezo mmoja, hivyo wanakuwa na alama zao 7. Hiyo ndo top 4 namna ambavyo jinsi ilivyo. Lakini kuna wale ambao wanashika mkia, unaweza kusema wana hali mbaya kwenye msimamo wa Ligi Kuu ya Wanawake Tanzania Bara. Geita Gold Queens katika nafasi ya mwisho, michezo mitano haijashinda mchezo wowote wakiwa na alama 0, unaweza kusema hivyo. Lakini Amani Queens katika michezo minne ya ligi wao wameshinda mchezo mmoja pekee wakipoteza michezo mitatu, hivyo wana alama 3 katika nafasi ya 9. Hivyo ndivyo ambavyo msimamo jinsi ulivyo. Wakati nikiwa nimekuambia kwamba kuna michezo ya kuchungwa zaidi katika raundi ya sita, basi nikukumbushe tena. Mchezo wa kwanza ni kati ya Geita Gold Queens dhidi ya Fountain Gate Princess. Kwa nini ni mchezo wa kuchungwa zaidi? Fountain Gate Princess baada ya kuchechemea kwenye michezo miwili iliyopita, watautaka mchezo huu kutumia kama turning point yao msimu huu, wakirejea katika kilele cha ubora. Lakini Geita Gold Queens watataka pia kutumia mchezo huu kuondoa unyonge mara baada ya michezo mitano na kushindwa kupata matokeo katika mchezo wowote. Ndio maana nakwambia huu utakuwa mchezo wa kutizamwa sana. Lakini mchezo mwingine ambao unaweza ukautizama kwa karibu sana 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 ni mchezo kati ya JKT Queens dhidi ya Yanga Princess katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Hivyo ni mchezo ambao wa kutizamwa kwa karibu pia kwa maana ni mchezo ambao JKT Queens watakuwa ugenini dhidi ya Yanga Princess ambao wametoka kupoteza kwenye mchezo uliopita. Pata picha, nadhani nikikwambia ni mchezo wa kuangaliwa zaidi unaweza kuona. Mchezo mwingine wa tatu wa kutizama zaidi ni kati ya Bunda Queens ambao watakuwa nyumbani dhidi ya Simba Queens. Ni mchezo ambao pia wa kutizama sana. Tunafahamu namna ambavyo Bunda Queens wanakuwa wasumbufu wanapokuwa pale katika uwanja wa Karume pale Musoma. Hiyo ni michezo ambayo itakuwa ni ya kutizamwa na michezo ambayo unatakiwa usikose. Utapata wapi taarifa za michezo hiyo? Basi utazipata FGA TV. Nini ambacho unatakiwa kukifanya? Pita katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook, lakini kama FGA TV utapata kufahamu nini ambacho kinafanyika na nini ambacho kinaendelea. Lakini ili uwe wa kwanza kupata taarifa zinazohusu Ligi Kuu ya Wanawake Tanzania Bara na taarifa nyingine zote, usiache kusubscribe katika channel yetu pale YouTube ili uwe wa kwanza kufahamu, ili uwe wa kwanza kuhabarika na taarifa nyingi nyingi zinazohusu michezo na taarifa nyinginezo. Mimi ni Kiepa Benedicto, asante kwa kuwa nami kwa kuangazia namna gani raundi ya sita ya Ligi Kuu ya Wanawake itavyokuwa, na nitakuwa nawe kuendelea kukupa taarifa kupitia FGA TV.